Itikafu ni nini?
Alhamdulillah, Sheikh Mrisho, itikafu kilugha maanake mtu akae sehemu, yani mtu akae sehemu fulani asiondoke kilugha.
Naam. Ndio.
Hata Sayyidina Ibrahim alayhi salam wakati anaongea na watu wanaabudu wasanamu wakati wake, walikuwa wana tabia kukaa chini ya wasanamu hawaondoki muda mrefu sana.
Ndio.
Kawaambia, ma hadhihi tamathilu lati antum laha akifun, yani nini hii masanamu ambayo nyinyi unalazimu kukaa kwake?
Ndio.
Yani itikafu mtu kukaa sehemu moja yalzam makan muda tawila inaitwa itikafu au almukuth fi makan muayyan. Ama itikafu dini yetu istilahan inaitwa kukaa msikiti wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa nia ya ibada, kufanya ibada.
Sawa.
Na itikafu mtu hawezi kukaa itikafu nyumba yake wala madrasa wala sehemu yote duniani isipokuwa itikafu hawezi kusihi isipokuwa ndani ya misikiti.
Sawa sawa.
Maana Mungu anasema wa antum aakifuna fil masajid, wakati hali nyinyi unafanya itikafu kuu ndani ya misikiti.
Naam. Ndani ya msikiti, sawa sawa.
Sasa itikafu itakuwa ndani ya misikiti. Sharti baadhi ya fuqaha wanasema misikiti inasaliwa sala tano na Jumaa. Msikiti ambaye Jumaa hakuna, anasema itikafu haifai. Shafi'i wanasema hivi. Sasa itikafu maana yake mtu kukaa msikiti wa Allah, anaweka nia muda huu afanye ibada. Na itikafu watu wengi wanafikiri tu itikafu iko Ramadhani tu, mtu anakaa anaingia msikitini 10 ya mwisho basi ni sawa, msikitini ni 10 ya mwisho Ramadhani, itikafu na Ramadhani ni bora zaidi, lakini sio maana yake siku nyingine hakuna itikafu.
Ndio.
Itikafu wakati wote yupo Ramadhani na nje ya Ramadhani, lakini itikafu maana yake mtu anakaa msikiti, anazima simu, kila kitu, aendelee kufanya ibada, dua, sala kwa ajili ya Mungu. Inawezekana siku moja, nusu siku, siku mbili, masaa kadhaa. Baadhi ya fuqaha Shafiia wengine wanasema baada al-maghrib wal isha unaweza kuweka nia nafanya itikafu na kaa sehemu naomba dua, fikari, huongee na mtu, inafaa. Lakini itikafu bora alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anafanya itikafu 10 la mwisho ya Ramadhani, alikuwa anakaa msikitini hatoki. 10 ya mwisho yuko msikitini hatoki kabisa, yuko ndani tu. Na Mtume kabla hajafa ameitikafu 20 Ramadhani, yani kaanza itikafu yani 20 Ramadhani mpaka yani siku 20 amekaa itikafu mpaka mwisho wa Ramadhani.